Hello, habari. Naitwa Frati. Leo nataka ni kupitishe kwenye maeneo au ni kuonyeshe maeneo manne au maneno manne ambayo kimsingi huwa tunaita ni dream killers au maneno manne ambayo ni dream killers, yaani ni kama viua ndoto, maneno yanayoua ndoto za watu wengi. Sasa nataka nikupitishe huko. Sasa endelea kuangalia, na kama huja subscribe channel yetu, subscribe kisha uendelee kufuatilia videos zetu ambazo huwa zinakujia mara kwa mara. Sasa moja ya vitu ambavyo vimeua ndoto za watu wengi, vipo vingi, lakini mimi nitakupitisha kwenye eneo moja ambao ni eneo kubwa zaidi na ambao limeua ndoto za wengi. Na hilo eneo tunaita ni kitu gani? Au tunaita hayo maneno ni maneno aina gani? Haya maneno tunaita ni what will people say? What will people say? Yani watu wengine watasema nini? Watu wengine watasema nini? Unaweza kuona ni kama maneno ya kawaida, lakini yameua ndoto za watu wengi sana, na wamejikuta kwenye matatizo makubwa, na wamejikuta wameshindwa kukamilisha baadhi ya ndoto zao kutokana na vitu vya namna hiyo. Sasa mimi nataka nikupitishe ili uweze kuyaepuka kirahisi. Sasa tunasema nini kwenye what will people say? Tunasema watu wameganda kwenye eneo moja sio kwa sababu hawana mawazo mazuri au mipango mizuri. Yaani watu wameganda tu kwenye eneo moja sio kwa sababu hawana mipango mizuri au hawana mawazo mazuri. Tunasema watu wameganda sehemu moja kwa hofu ya kutokwenda kinyume na umma wa watu. Unajua watu wengine hawataki kuanzisha baadhi ya vitu au hawataki kuendelea kwa kutaka kuheshimu maoni ya watu wengine, kitu ambacho ni hatari kabisa. Unafikiria kwamba watu wengine watasema nini endapo nitataka kufanya hichi kitu. Ni moja ya kitu hatari sana endapo utataka kukishikilia. Lakini tunasema vile vile watu wengi huanza tu kufeli pale wanapofikiri nini watu wengine wanasema au watasema juu yao. Kwa unaanza kufeli pale tu unapoanza kufikiria kwamba watu wengine watasema nini juu yako. Unaanza tu kufeli pale unapoanza kufikiria kwamba what will people say? Watu wengine watazungumza nini juu ya kile kitu unachoanza, au watu wengine watazungumza nini kuhusiana na kile kitu ambacho unataka ukifanye. Na tunasema watu wanakata tamaa kabisa kwa kutaka kuishi kwa kutegemea maoni ya watu wengine. Kama utataka kuishi kwa kutegemea maoni ya watu wengine, basi jaribu kufikiria, fikiria vingine, kwa sababu ukitaka kuishi kwa maoni ya watu wengine utajikuta unaishi kwenye depression kubwa, kwa sababu what's right to them it's not right to you. What's right to you it's not right to them. Kwa automatically utakachotaka kukianzisha, ukitaka kusubiri maoni, basi watakupa negativity kuhusiana na kile ambacho utataka kuanzisha. Kwa hiyo usifikirie, usianze kusema what will people say. You just do, start, keep doing, na baadaye uendelee kuvuna matokeo. Lakini tunasema vile vile kama mara zote utaishi kwa kufuata maoni ya watu, jitihada zako zitakuwa si kitu kabisa. Watu wengi wanataka kuona nani kasema nini juu ya kitu unachokifanya. Mtu fulani atasema nini. Sasa kama utataka kufuata hivyo, umekwisha kufeli. Umekwisha kufeli. Fuata ndoto zako, shikilia na amini kwamba hicho unachokiamini ndicho kitu sahihi kabisa, ikiwa una maarifa sahihi kwenye kitu hicho. Lakini Aristotle alishawahi kusema the only way to avoid criticism, au njia pekee ya kutaka kuepuka kukosolewa ni kuto kufanya chochote, kuto kusema chochote na kuwa si chochote. Yani do nothing, say nothing, lakini vile vile be nothing, then you will never be criticized. Hutakosolewa na mtu aina yoyote. Na mimi siamini kama watu watapita kwenye njia hii ambayo anasema Aristotle, kwa sababu ni njia ya kujifelisha. Kwa hiyo kama wewe unaamini kwenye kutokukosolewa, kama hutaki kukosolewa kwenye kitu chochote ambacho unataka kukifanya, basi yeye Aristotle anasema do nothing, say nothing and be nothing and you will never be criticized. Sasa tunasema don't let anyone opinion stop you. Usiruhusu maoni ya watu wengine yazime kile unachotaka kukifanya au ya kustopishe. Lakini don't let anyone criticism hold you back. Don't let anyone criticism hold you back. Hiki ndicho ambacho nilikuwa nataka ni share na wewe siku ya leo. Kwa hiyo what will people say ndicho ambacho kinaua dreams za watu wengi. This is what we call dream killer. Dream killer. What will people say? Iepuka hiyo. Watu hawasemi chochote. Utakuwa disappointed sana pale utakapokuja kugundua kwamba watu walikuwa hawasemi chochote juu ya kile ambacho unataka kukianzisha. See you in the next video. Subscribe.